Kijiji hiki cha Malomonye, eneo la Webuye Mashariki, kimekumbwa na huzuni baada ya mpendwa wao kufariki katika hali ya kutatanisha. Mvulana huyo ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Mitikuyu anasemekana kuuawa na nduguye mdogo kwa kudungwa kisu hadi kufa.
Asubuhi baada ya kujitayarisha nataka kutoka kuenda shule, tukapata ripoti na mtoto wa brother ya babangu mdogo eti wamempata kwa barabara ameuawa. Sasa ndio mimi nilitoka mbio kwenda kumpata, yenyewe nikashuhudia na macho yangu ashauawa. Penye nilimfikia alikuwa amedungwa kisu, mahali hata alikuwa amelala kulikuwa kumejaa na damu, penye alikuwa amedungwa kisu kwa shingo, ingine kwa karibu na sikio.
Mwili wa marehemu ulipatikana ukiwa umewekelewa mawe mawili. Inadaiwa kuwa usiku huo alikuwa chumbani na nduguye mdogo.
Juu hata kwa nyumba walikuwa wamelala kwa kitanda moja, na ilipatikana hapo hivi kisu na damu ilikuwa imemwagika kwa kitanda, na hata nguo ya huyo brother mwenye inasemekana alimuua imepanguziwa damu na imerushwa nyuma ya nyumba.
We are very sorry for having lost one of our best students. Kevin Okoyani has been our Form 3B student. He has been a very disciplined student. So we really do not understand why he was killed.
Washukiwa akiwemo nduguye mdogo pamoja na washukiwa wengine wawili wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Webuye, uchunguzi ukiendelea. Kwingineko, mwili wa mwanamume mmoja anayesemekana kuwa afisa wa KDF ulipatikana umetupwa mita chache kutoka nyumbani kwake katika mtaro wa kupitisha maji taka eneo la Kiamunyi mjini Nakuru.
Vile tunamjua yeye ni mfanyikazi katika idara ya jeshi kwa rangi ya meja. Hapa nyumbani hatujawahi msikia kwa visa vyovyote, wala hajawahi husika kwa mambo yoyote ya kugongana na watu.
Chanzo cha kuuawa kwa baba huyo wa watoto watatu aliyefahamika kwa jina Ben Ole Sororo hakijabainika kufikia sasa, kwani inasemekana kuwa hakuwa na jeraha lolote, huku vitambulisho vyake vikisalia mfukoni mwake.
Tunaomba tu uchunguzi utafanywa na baadaye tupate habari kamili.
Maafisa wa polisi eneo hilo wameanzisha uchunguzi wa kubaini wahalifu waliotekeleza unyama huo. Diana Kendi, QTV.